Mshindi wa mbio za Berlin mwaka huu Florence Kiplagat na Philemon Rono leo alishinda mbio za nyika za chuo kikuu cha Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kiplagat alishinda mbio za mita 800 ilhali Rono akanyakua taji la mita 12. Kwengineko, Victor Chepkemboi na Declerc Omari waliibuka washindi katika mbio za half marathon za Madoka katika kaunti ya Taveta. Mashindano ya Taveta ni mojawapo ya msururu wa mbio zinazothaminiwa na kampuni ya Safaricom.
De Klerk ambaye ana umri wa miaka 33 hakupata upinzani mkubwa katika mashindano hayo ambayo alitawala na kushinda kwa muda wa saa 1 dakika 8.6. Solomon Soe alikuwa wa pili, naye Samuel Macharia akakamilisha orodha ya wanariadha watatu. Vikoti Chepkemei alitawala mbio za kinadada na akawa mshindi kwa muda wa saa 1 dakika 19 na sekunde 59. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, Florence Kiplagat hakuonyesha dalili za kuchoka baada ya kushinda mbio za marathon ya Berlin mwezi uliopita, kwani alishiriki mbio za nyika katika chuo kikuu cha Eldoret. Kiplagat alihitaji dakika 24 sekunde 49.9 kutoa taji mbele ya Eunice Chebichi na Jacqueline Chemngeno. Philemon Rono ambaye anajulikana zaidi kwa kusaidia wanariadha wa marathon maarufu kama pace setters alijaribu bahati yake katika mbio za kilomita 12 na alithibitisha kuwa yeye pia anaweza shinda. Rono alichangia pakubwa kwa Wilson Kipsang kuvunja rekodi ya dunia ya marathon jijini Berlin na alishinda leo mbele ya Cornelius Kangogo na Amos Kiplimo Mitei. Emmanuel Bett alishinda mbio za kilomita 8. Joshua Kwemboi, KTN Leo Michezo.